Wageni wetu hapo basi kuwe na mikakati ya kudumu kuhakikisha kwamba soka la wanawake linakuwa nchini Tanzania. Katika habari ambazo zimeandikwa katika magazeti ambayo yametufikia asubuhi hii ya leo, nikianza na gazeti la Habari Leo. Magufuli aipa kibano Barrick ni habari ambayo ipo ukurasa wa kwanza ikiwa inaendelea katika ukurasa wa pili. Waliojenga mpakani Tanzania Zambia wapewa miezi 3 ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu, na habari picha inamwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa nyumba 20 za watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Momba katika eneo la Chitete akiwa katika ziara ya mkoa wa Songwe juzi. Kulia kwa waziri mkuu ni mwenyekiti wa bodi ya shirika la nyumba la taifa NHC iliyojenga nyumba hizo ambaye anaitwa Blandina Nyoni. Leseni za uchimbaji madini zasitishwa. Habari kamili msikilizaji katika habari hiyo ni ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru lenyewe linaandika wakware wa wanafunzi kufia jela, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4, na habari kubwa kabisa ambayo inanadi gazeti hili asubuhi hii ya leo inasema JPM asema wanaowatetea wezi mawakala wa shetani, asema hataiogopa vita ya uchumi aliyoianza. Bomoa bomoa waliojenga mpakani Tanzania na Zambia. Lissu ang'ang'aniwa kubenea avutiwa pumzi, ni habari hiyo ambayo unaipata katika ukurasa wa 4. UVCCM wasema mtendaji kikwazo ajiondoe serikalini, ni habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Mtanzania lenyewe linaandika polisi yasema Lissu hatoki, apelekwa kwa mkemia mkuu kupimwa mkojo, agoma nyumba yake kupekuliwa, waandishi wahojiwa juu ya kauli zake, TLC yatoa tamko zito. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Millen Magese apata mtoto baada ya operesheni 13, miaka 23 ya mateso, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Migodi ya dhahabu hatarini kufungwa, ni JPM asema ni endapo Barrick watachelewa katika mazungumzo, ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 3. Waliojenga mpakani mwa Tanzania Zambia watakiwa kubomoa nyumba zao, pia ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa 7. Gazeti Mwananchi linaandika polisi wa haha na Lissu mchana kutwa, tajiri ahukumiwa kifungo cha maisha mara mbili kwa ubakaji na ulawiti. Jeshi la polisi lasema uhalifu umepungua, ubakaji umeongezeka. JPM atishia kufunga migodi ya wanaosuasua. Ni habari hizo katika gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la labda nigeukie moja kwa moja kutokana na muda katika habari za michezo. Gazeti la Bingwa linasema kwamba Ajibu apelekwa Pemba kulishwa kiapo. Omog kiza kinene huko Sauzi, uhamiaji ya hamia Simba na Yanga Stars mzigoni Rwanda hii leo. Aliondoka Gaucho itakuwa Neymar. Ni katika gazeti la Bingwa. Katika gazeti la Champion lenyewe linaandika Omog nimesajili 12, subirini muone. Yanga kwa Yanga yasema kwa mziki huu waleteni tu, ngoma yupo fiti, atuma salam. Sasa zamia Ahmed Mao. Mayanja asema huku South mambo yetu msipime, shilingi milioni 30 za mponza striker Yanga. Na katika gazeti la Habari Leo, Taifa Stars kufa na kupona hii leo huko Rwanda. Lukaku aanza aitungua Man City, ni gazeti la Habari Leo, ambapo gazeti la Uhuru linaandika Taifa Stars kurusha kete ya mwisho hii leo. AY Mwana FA waibwaga tena Tigo mahakamani. Katika gazeti la Mtanzania, kocha Azam FC asimulia maajabu ya Tanzania. Samatta Run uso kwa uso hii leo. Taifa Stars mbele kwa mbele Kigali. Zanzibar yavuliwa wanachama CAF. Gazeti la Mwananchi, maskini Zanzibar yafekwa akafu, pia Taifa Stars kuamua hatima yao hii leo. Na mtazamaji, basi haya ni baadhi tu yale ambayo yameandikwa Katika magazeti ambayo yametufikia hapa studio asubuhi hii ya leo, na nakurejesha kwake Angela Msangi kuendelea na mahojiano.